Ni mafunzo ya siku 4 kwa madaktari na wauguzi wanaofanya kazi yao katika vyumba vya wagonjwa mahututi ndiyo yamemalizika hapa Goma, Kivu Kaskazini, wote wakifunzwa namna ya kuwasaidia wagonjwa wa corona. Katabagira Lwaboshi Victor ni mmoja wa waliopata mafunzo hayo.
Hivi hapa sasa ndani ya mafunzo tumeweza kugundua mambo mengi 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 sana. Kwa yale ambayo tulikuwa tunajua, tumepata kuongezewa hata na mengine zaidi, na ambayo inalingana na haya maradhi ambayo ya coronavirus.
Wakufunzi kwa upande wao wakisema mafunzo ambayo madaktari hao wamepewa itasaidia sana kusaidia madaktari kujilinda wenyewe na vile kulinda familia zao nyumbani wanapookoa maisha ya watu wakati huu wa corona. Jean-Pierre Kaposo Mwanzire ni mkufunzi wa madaktari kutoka shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF.
Kusema uende umsaidie mgonjwa anayekuwa na hiyo ugonjwa, unaweza bidi wewe mwenyewe ujikinge na ukinge jamaa yako. Sasa inabidi kujua namna gani ya kuvaa hiyo mavazi na kujua namna gani ya kufanya kazi ukiwa na hiyo mavazi na kujua namna gani utaweza kuiondoa ukifanya kazi.
Kanisa Katolika kwa upande wake likisema kwa sasa corona ni janga kubwa duniani na vile vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wao kama eklesia ni muhimu kusaidia wananchi na serikali kwa kusaidia mafunzo ya madaktari na wauguzi ambao huokoa maisha ya wanadamu. Willy Ngumbi ni kasisi wa dioseze ya Katolika Pagoma.
Diosezi ya Goma kama vile mnaona inapenda kuunga serikali ya jimbo letu la Kivu ya Kaskazini kumuunga mkono katika kazi yake, katika mapasho yake, kwani ni mapasho ya serikali kuweza kushughulika na afya ya raia na kutayarisha wagonjwa wakati wanapata wanakumbwa na magonjwa hiyo ya coronavirus.
Haya yanafanyika wakati ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa inashuhudia maambukizi ya watu zaidi ya 225 hadi sasa, idadi kubwa ikiwa katika mji wa Kinshasa, watu 5 wakiwa Kivu Kaskazini na watu 20 wote wakiwa ndio wamefariki dunia kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.